Mkuu wa mkoa ametangaza zoezi hilo baada ya kuguswa na uthubutu uliofanywa na wanahabari mjini humo. Anasema
Tunafikiri mchango wenu ni kutoa habari na kutoa elimu, lakini leo mmetuonyesha kuwa kumbe hata kwenye afya nako mmo. Hongereni sana. Na mimi niseme kuwa nitawaunga mkono, nitaandaa wanawake wenzangu na sisi tuje tutoe damu kabla maonyesho haya hayajaisha, ili tuunge mkono kazi nzuri ambayo mmeianzisha.
idadi ya vifo vitokanavyo na umwagaji wa damu ulisababisha waandishi mkoani humo kutumia taaluma zao kuratibu zoezi hilo.
Tulipata wazo la kuratibu zoezi hili baada ya kuwa tumefanya kazi nyingi za idara ya afya na tukagundua kwamba kwenye idara hii kuna upungufu mkubwa. Kuna akina mama wanateseka kule, wanakosa damu, kuna watoto wadogo, kuna watu wanapata ajali. Tukaona waandishi wa habari tusiishie tu kuandika habari za matatizo ya upungufu wa damu, lakini vile vile tuibuke na kitu ambacho tunaweza tukashirikisha jamii yenyewe ikatuunga mkono, tukatoa damu, tukasaidia vifo vinavyotokea kutokana na upungufu wa damu.
Mwakilishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Magdalena Gumbo, anasema zoezi hilo litasaidia upungufu wa damu uliopo kwenye benki yao.
Uhitaji wa damu katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Geita kwa siku ni chupa 15 mpaka 20. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja tunahitaji chupa kuanzia 450 mpaka 600. Kwa leo asubuhi tulikuwa tuna chupa kama 112 ambazo zinaweza zikatumika ndani ya wiki moja tu. Kwa hizi siku ambazo tumekuwepo hapa kwenye maonesho tumeshapata chupa 37 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea, tuna imani kwamba mpaka tumalize tutakuwa tumeshafikisha chupa 200. Tukirudi nyuma basi tutakuwa kwenye 100 na kitu.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu wanaelezea sababu zilizowasukuma kufanya zoezi hilo.
Kuna vitu viwili ambavyo vinanisukuma mara nyingi kuchangia damu. Cha kwanza ni kwamba mimi ninaamini moja ya zawadi kubwa sana ambayo unaweza ukaipa kwa mwanadamu mwenzio ni uhai, na damu ni uhai. Kwa hivyo unapotoa damu kwa maana moja ama nyingine, ni kama umetoa zawadi ya uhai kwa mwanadamu mwenzio.
Muunga mkuu wa mkoa wa Geita kwa ajili ya kutoa damu, kuwasaidia kina mama wengine, wamama wanaojifungua na watu wengine wanaopata ajali na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata damu.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.